Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Sunanul wudhu. Kisha moja kwa moja muallifu ama mtunzi akatupeleka katika sunna za udhu, baada ya kuangalia faraidh, kuangalia zile sharti za udhu. Sasa hivi tunaingia katika sunnatu alwudhu. Ni zipi sunna za udhu? Na sunna katika majina ya fiqhi yana majina mengi, unaweza ukasikia sunna, mustahabun, mandubun, at-tatawwu, zote zinasihi kama alivyosema al-Imamu As-Suyuti katika kitabu chake Al-Kawkab akitambia wanadbu wasunnatu watatawwu walmustahabbu ba'duna qad nawaa, yani yote yani mutaradifan, ya mutaradif, yanafanana katika maana, lakini baadhi ya wengine wametofautisha tofautisha tu. Almuhim, sunna za uzu ni nyingi sana, kama anavyotuambia sunanul wudhui kathiratun, sunna za uzu ni nyingi sana. Minha, sasa yeye musannif atatajia tu baadhi ambayo kwamba ameziorodhesha katika kitabu chake, lakini baadhi wengine wamefikisha takriban sunna 60, wengine wakafika mpaka sunna 67 kama alimamu Baashan katika kitabu chake Bushra al-Karim amefika katika kuzitaja hizi sunna za takriban 67. Musannif na yeye atajitahidi kututajia za kwake, anatuambia kwanza asiwako, kupiga mswaki ni moja katika sunna kubwa ambayo kwamba katika kila kitabu cha fiqh mara nyingi wengi huanza na sunna kama hii, ambayo kwamba sunna kama hii imethubutu katika hadithi nyingi, laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki maa kulli wudhu, lau ingekuwa si mashaka basi ningewafaradhishia ningewafanyia lazima umma wangu kupiga mswaki katika kila wudhu. Kwa hiyo asiwaku ni moja katika sunna kubwa ya udhu ambayo kwamba ina faida nyingi. Baadhi ya maulama wameielezea kwa kina, wengine mpaka wakaitungia mashairi. Na sunna kama hii waweza kuipata kwa kupitia kitu chochote ambacho kwamba ni khashin, chenye kukwaruza. Kitu chochote ambacho kwamba chenye kukwaruza, basi waweza kupata sunna kama hii. Bimaana lau ukapata mti ule unakwaruza, basi ukipiga nao utakuwa umepata ile sunna. Lakini wakaupangilia maulama wakasema mti bora zaidi ni al-arak. Arak ni moja katika miti ambayo kwamba inapatikana katika miji ya Uarabuni. Wakaendelea wakasema ikiwa umekosa huo basi utafute mti wenye harufu nzuri, ikiwa umekosa huo basi mti wowote tu, ikiwa umekosa kabisa basi hata nguo yako ile ukiifanya hivi basi ni yenye kukwaruza, basi waruhusiwa ama ukiifanya namna hiyo unakuwa umepata ile asli as-sunna. Kwa asiwaku ni moja katika sunna za udhu. Lakini pia vile vile atasmia, kusema bismillahi arrahmani arrahim, kabla hujachukua udhu ulete basmala ama useme bismillahi arrahmani arrahim, ni sunna, si lazima. Na sunna kama hii katika udhu ni sunnatu ainiya, bimaana kama tulivyosema kuna ahyana sunna tazikani sunnatu kifaiya, sunnatu ainiya. Kwa hiyo kwa mtu kama huyu kila mtu anatakiwa aseme peke yake, haitotosheleza mtu mwingine kuisema. Kwa hiyo bismillah pia ni katika sunna za udhu. Kisha baada yake khaslu alkaffaini, kisha kuosha vitanga viwili vya mikono. Bimaana kabla hujaanza kuanza ule uzu wako umepiga mswaki ukasema bismillah, kisha utaanza kuosha vile vitanga vyako vya mikono, ni katika sunna. Kisha walmadhmadhatu, kisha kusukutua, walistinshaqu, na kisha kuingiza maji puani. Madhmadha na istinshaq inatosheleza tu ile kuweka maji katika mdomo bila hata kutingisha, utakuwa umepata asli sunna, yani zile thawabu za mwanzo katika sunna kama ile. Ukitaka ukamilifu wa ile sunna, basi utingishe yale maji katika mdomo, katika istinshaq yafike katika khaishumu kule na mfano kama huo. Lakini pia vile vile anatuambia Atathlith, kufanya mara tatu, yani katika kila kiungo chetu tunachokiosha tufanye mara tatu. Naosha uso mara tatu ni sunna, naosha mkono ni mara tatu, naosha mkono wa kushoto mpaka nitakapomaliza ule uzu wangu, kufanya mara tatu tatu ile ni sunna. Kisha nyingine, wamashu jamii rasi, wamashu jamii arrasi, kupangusa kichwa chote, kwa sababu katika madhhabi yetu ya Shafii kupangusa baadhi ya sehemu tu katika kichwa inakuwa umepata ile faradhi, kwa sababu kupangusa kichwa ni faradhi, lakini kupangusa kichwa chote ndo sunna, kwa sababu tu baadhi wengine wanasema ili tutoke katika khilafu ya wengine ambao kwamba wamesema kupangusa kichwa chote ni wajibu. Kwa hiyo kupangusa kichwa chote itakuwa ni sunna. Na kaifia ya kupangusa kichwa kama walivyoelezea maulamaa ni ibham ama vidole gumba vya mtu viwe katika karibia na masikio yake, kisha apeleke mkono wake mpaka nyuma, hapo atakuwa amepata ile sunna kamili. Bimaana vidole vyako viwe katika mishipa hii, kisha hivi ibham sababa vikutane, upeleke nyuma. Ikiwa nywele zako ni za kwenye kama wanawake zenye kufunguka hivi, basi ni sunna urudishe tena mbele, lakini wenye nywele kama sisi yatosheleza tu kupeleka mara moja hivi, unakuwa umepata sunna kamili. Lakini nyingine anatuambia musanifu wa mashul udhunain, kisha kupangusa masikio. Yale masikio pia kuyapangusa inakuwa ni sunna, na kaifia aliyoelezea ile ibhamu ingie katika sikio lako la ndani, kisha hichi kidole gumba kiwe huku nje, hii sababa kinacho sababa hichi kiingie katika sikio, kisha hichi gumba kikae nje. Unapunguza namna hii, unapangusa namna hii, inakuwa umepata sunna kamili ya kupangusa masikio. Lakini vile vile watakhlilu asabi'u alyadain warrijlain, moja katika sunna nyingine ni kuwasulia vidole vya mikono, lakini pia na vya miguu. Kuwasulia ni vipi? Ni kule kufanya hivi, na maulama anatuambia ili kutofautisha kule takhlili ya ada na takhlili ya ibada, basi ni bora kupangusa katika ibada tupanguse kwa huku nje, lakini katika ada zetu huwa tunafanya namna hii. Kwa hiyo inayotakikana katika udhu wetu ni kupangusa vidole katika zile huku nje yani. Lakini kaifia kupangusa ama kuwasulia miguu ni kuanzia katika kidole chako gumba cha mguu kule, utapitisha namna hii, utapitisha kidole chako kidogo katika zile sehemu ambazo kwamba vidole vipo, utakuwa umepata sunna kama hii. Kisha sunna nyingine almuwala, kama tulivyoelezea almuwala kwa mtu ambaye kwamba ni daim alhadathi inakuwa ni wajib, lakini kwa mtu ambaye kwamba ni mzima ni sunna, yani kufuatanisha vile viungo. Kuna kutofautisha kati ya taratibu na muwala. Taratibu ni kupangilia vitu kama vilivyokuja, lazima uoshe uso, kisha kinachofuata kuosha mikono, mkono wa kulia, kisha mkono wa kushoto, kupangusa kichwa, miguu. Lakini muwala bimaana kusipatikane muda, yani umeosha uso hapo hapo umemaliza, unaosha mikono, kusitenganishwe na muda, kwa sababu ni waweza mathalan umeosha uso, umepangusa mpaka kichwa, kisha miguu katoka kwako kaenda kuoshea msikitini, yaruhusiwa, lakini sunna ni kufuatanisha na kupata ile sunna ya muwala. Kisha nyingine ni atayamunu, kuweza kufanya kulia kulia, yani kuliani, kila kitu uanze kuliani, bimaana uso ndo huwezi kuanza kulia, bimaana utaosha uso kuanzia juu kushuka chini, mkono uanze na mkono wa kulia, uanze na mguu wa kulia na mfano kama huo, lakini masikio utaosha kwa pamoja na vitu vyote kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda vitu vyake vyote akianza kuliani kwake, katika kuoga, katika kuchana nywele, katika kuvaa viatu. Sunna kama hizi tumeziacha, ndio maana tunakosa baraka katika majambo yetu mengi. Lakini sunna kama hizi tungekuwa tukizihakikisha, basi vitu vingi katika majambo yetu yangekuwa yana baraka. Lakini nyingine anatuambia wa italati alghurra, kurefusha mapande. Alghurratu ni kwenye mikono, bimaana sehemu ya faradhi katika udhu ni kuosha mpaka katika Hizi kongo mbili. Lakini utakaporefusha kuosha mpaka hapa umepitisha, basi nakwambia umepata sunna ya italatul ghur, na hapo utakuwa umepata asli sunna. Ukitaka kupata sunna kamili, basi ni kuosha mpaka huku, kwa sababu yaumul qiyama watu kama watu waliokuwa wakichukua udhu watakuja hurran mutahajjilina, watakuja na athari ya udhu, yani zile sehemu zao zitakuwa zenye kung'aa. Kwa kadri unavyozidisha katika kuosha sehemu zako, ni mikono ama ni mguu, inakuwa ni aula. Ama katika uso pale katika hadi ya nywele, ukizidisha ukaosha na nywele kidogo, basi nakwambia itwalati alghurra. Kisha tahjini inakuwa katika mikono na miguu. Sunna ya mwisho anatuambia wa dhikru ba'dahu, lakini sunna ya mwisho ni kuleta dhikri baada ya kumaliza udhu wako. Na dhikri mzuri ni kama zilivyojumuishwa na musanifu katika hamish kama hii, bi ayaqula wa huwa mustaqbil alqibla, mtu akimaliza udhu ni sunna aelekee kibla, kisha rafi'an basarahu ila sama, macho yake aelekeze mbinguni, uelekea kibla, kisha macho yake uangalie mbinguni. Atasoma dua kama hii: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii ndo dua atakayoleta yule mtu baada ya kumaliza kufanya udhu wake, na ni dua ambazo kwamba zimekuja katika hadithi tofauti, lakini musanifu ameweza kuzikusanya akatuletea kama dua moja. Kwa hiyo hizi ndo sunna ambazo kwamba musanifu rahimahullahu ta'ala ameweza kutuwekea katika mlango kama huu. Insha Allah bimashiatillah na tawfiki yake, katika darasa linalokuja tutaingia katika makruhatu alwudhu na tuangalie yale yanayokirahishwa katika kuyafanya katika udhu wa mtu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.